Uteuzi wa Dr. Mwagike pamoja na Eliakim Maswi umefanyika katika kipindi ambacho matumaini ya serikali kwa PPRA ni makubwa sana, kipindi ambacho serikali imedhamiria kupunguza matumizi ya fedha za umma ambayo kwa sehemu kubwa ilikuwa inafanyika kwa kutumia manunuzi. Tunaitegemea PPRA itusaidie kutekeleza azma hii ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mtakumbuka vizuri, katika hotuba yangu ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 bungeni mwezi uliopita, niliweka bayana mkakati na azma ya serikali katika kubana matumizi, hususani katika kuokoa kiasi kikubwa cha fedha zinazotumika kwenye ununuzi wa vifaa, bidhaa na huduma serikalini, ikiwa ni pamoja na kukata fedha za ununuzi usio na lazima. Kati ya maeneo ambayo nilielekeza kuwa yazingatiwe ni kudhibiti ununuzi na matumizi ya magari serikalini, ununuzi wa mafuta pamoja na vipuri, pamoja na matengenezo ya magari. Pia nilielekeza ununuzi wa umma kuendeshwa kimkakati na kuachana na mfumo wa sasa ambao unaangalia mzabuni mwenye bei ya chini, wakati kimsingi bei hiyo inaweza kuwa ya juu zaidi ikilinganishwa na bei ya soko. Ninasisitiza kuwa isije ikatokea tukatumia kichaka cha sheria tukakwamisha utekelezaji wa maelekezo haya. Pale ambapo mnadhani tunahitaji turekebishe sheria, tufanye haraka kabla ya bunge lijalo. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa, isiwepo sheria inayotukwamisha. Tuorodhesheni sheria zote zile ambazo mnadhani kwenye utekelezaji wake tutakwama, tuzirekebishe. Hivyo hivyo na za kwenye matumizi ya magari, lazima tuzirekebishe, lazima tuzirekebishe. Na wale ambao tulisema kwenye matumizi ya magari tutabadilisha mwelekeo, tutaanza na kubadilisha sheria hizo na kanuni hizo ambazo zilikuwa zinaelekeza tofauti, ziende na vision ya Mheshimiwa Rais ambayo inalenga kwenye kubana hayo matumizi. Kama kuna sheria ama kanuni tutazirekebisha, tunaanza nalo hilo, alafu tunakwenda kwenye utekelezaji wake.
Napenda kutoa shukrani kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ilivyoniamini na kunikabidhi majukumu mbalimbali kwa nyakati tofauti katika historia ya maisha yangu. Ninaamini bado serikali haijaweza kufikia lengo lililokusudiwa hadi ikafanya maboresho katika sekta hii ya ununuzi wa umma kwa lengo la kuhakikisha kunapatikana thamani halisi ya fedha kwenye manunuzi yanayofanywa na serikali. Baadhi ya mambo yanayokwamisha kufikiwa kwa lengo hilo la serikali ni pamoja na: A. Serikali kununua huduma na bidhaa kwa bei ya juu sana ikilinganishwa na bei ya soko. B. Ununuzi wa samani kugubikwa na vitendo vya rushwa na udanganyifu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa utangulizi huo nadhani hata wewe mwenyewe umeshuhudia namna ambavyo tukio hili la leo ni muhimu sana katika historia ya PPRA kwa sababu kuu tatu. Kwanza ni tukio la kumwaga Mheshimiwa Balozi Dr. Lumbanga, kiongozi wetu ambaye mchango wake katika kulitumikia taifa hili kwa uzalendo na uadilifu ni wa kupigiwa mfano. Pili, tukio hili linatumika kumtambulisha mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA Dr. Leonard Mwagike kwa wajumbe wenzake kabla hajaanza rasmi utekelezaji wa majukumu yake tarehe 21 Julai 2022. Tatu, hii ni mara yangu ya kwanza kwangu mimi kukutana na bodi yetu ya wakurugenzi ya PPRA tangu nilipoteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hii, nikiwa ni Mtanzania wa tano kuteuliwa kushika nafasi hii. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzangu walionitangulia ambao ni Mhandisi Dr. Ramadhani Mlinga, marehemu Mhandisi Dr. Laurent Shirima, marehemu Mhandisi Leonard Kapongo pamoja na Dr. Irene Isaka. Ninaahidi kufuata nyayo zao, lakini kwa kasi, nguvu na ari zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Waziri, siku chache baada ya kuteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA, nilibahatika kufuatilia mjadala wa bajeti bungeni na hasa bajeti kuu ya mwaka wa fedha 2022/2023 ambayo uliiwasilisha wewe mwenyewe Mheshimiwa. Katika hotuba yako ulisisitiza sana azma ya serikali ya awamu ya sita katika kubana na kuondoa matumizi yasiyo ya lazima, na uliahidi kuwa eneo la ununuzi wa umma ni kati ya maeneo ambayo yataangaziwa macho kwa karibu zaidi, hususan kwenye ununuzi wa matengenezo ya magari ya serikali, mafuta na gharama za utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Katika hotuba yako umezungumza mambo mengi na umeagiza PPRA board na management kufanyia kazi baadhi ya sheria, kanuni, taratibu pamoja na kufanyia marekebisho mfumo wa TANEPS ili kwamba sasa zile changamoto za manunuzi ambazo zimekuwepo ziweze kufanyiwa kazi. Kwa maagizo yako, kwa niaba ya board, tunakuahidi kwamba tutafanyia kazi kwa haraka jinsi ulivyoagiza na tutafanya kwa weledi na uadilifu ili kuweza kupata thamani halisi ya fedha katika ununuzi.